Unapata bilioni 17 kwa mwaka, nguzo moja ya taa shilingi milioni 2 tu. Una milioni 2 ngapi unazoshindwa kuweka taa kwenye mitaa muhimu? Hebu niambie, unaanza wapi na shilingi ngapi umetenga? Nataka ujenge mpaka lini? Niambie mwenyewe ili siku ya mwisho mimi nije hapa nije nione taa zangu kwenye barabara.
Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona hoja ni ya msingi na mimi naomba nitoe ahadi hapa hapa. Tutaanza na senta ya Kibada, tutakwenda na senta ya Mji Mwema, tutakwenda na senta ya Geza Ulole, tutakwenda kuiangalia pia senta ya hapa Maweni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukianza na maeneo haya, nitakwenda kuwaomba waheshimiwa madiwani angalau tuanze hata na shilingi milioni 50 ili tuweze kuanza majaribio haya ili wananchi hawa waweze kuona matunda ya serikali.
Mkurugenzi, mkurugenzi, mkurugenzi.
Naam.
Milioni 50 hazitoshi. Na wala usienda kuwaomba madiwani. Madiwani wako hapa, tumewapigia kura sisi hawa. Maendeleo yetu. Mimi nimesema tunataka tuone taa kwenye maeneo ya kibiashara. Hao madiwani wapo toka enzi hizo kwenye halmashauri, walikuwa hawajasema, ndio tumesema tunataka taa.
Mheshimiwa
Labda uniambie nguzo 50, kwa sababu nguzo moja hapa, ya pili mita 30, ya tatu mita 60. Kwa hiyo angalau unaweza kufika mbali kidogo.
Sawa.
Ongeza hela.
Nakubaliana kwa sababu Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa hesabu za haraka haraka nikiweka nguzo 50 maana ni milioni 100. Kwa hiyo hilo nitakwenda kulifanya, na kwa sababu waheshimiwa madiwani wameshapokea maelekezo yako, naamini hakuna watakao kwenda kupinga.
Ndio.
Naomba kuwasilisha.
Diwani hawezi kupinga kwa sababu hizo milioni 50 ulizotenga sio zangu mie, ni za wananchi hawa ambao wamelipia kodi. Sasa umeacha kisemeo kabla hujamaliza maneno. Unaanza kuweka taa lini? Mwisho lini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo yako nimeyaelewa na kwenda kuanza kufanya mabadiliko ya fedha za matumizi ya bakaa ambazo tulikuwa bado hatujazifanyia kazi, nitazielekeza kutekeleza haya. Kwa hiyo kwa maelekezo haya, manake leo tuko kwenye mwezi huu wa 10, amini mwezi wa 10 huu, kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 15 mwezi wa 11 tutakuwa tayari tumeshaanza kufanya kazi. Kwa sababu kutakuwa kuna taratibu pia.
Kufikia tarehe 15 mwezi wa 11. Sasa wewe umejibana, mimi nakuongezea siku mpaka tarehe 20.
Asante sana. Nashukuru sana.
Maana usije akasema oh zilikuwa kidogo na nini, umesema mwenyewe, lakini nimekuongezea siku 5 zaidi mpaka tarehe 20 mwezi Novemba, mitaa hiyo na kuja kupita mwenyewe tena mguu kwa mguu kutoka taa mpaka taa.
Sawa Mheshimiwa.
Dr. Samia oye!